Siasa katika eneo bunge la Kaloleni katika kaunti ya Kilifi wameunga mkono wito wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga wa kuandaa mdahalo wa kitaifa utakaowajumuisha vijana wa kizazi cha Gen Z. Wakiongozwa na mbunge Paul Katana, viongozi hao walizungumza katika hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa jengo la shule ya msingi ya Gandini, wakisisitiza umuhimu wa mazungumzo kama njia ya kutafuta suluhu badala ya kuwepo na maandamano yanayoweza kusababisha uharibifu na maafa. Wamehimiza vijana kudumisha amani wanapotoa madai yao kwa serikali, huku wakitoa wito kwa wazazi kuhakikisha kwamba watoto wanahudhuria shule kwa ajili ya msingi bora wa maisha. Mradi huu wa shule unafadhiliwa na Hazina ya Kitaifa ya Maendeleo ya Maeneo Bunge NGCDF na ambapo utagharimu shilingi milioni 40.
Nyinyi vijana wenzangu, vijana majenzi, mimi nataka niwaambie hii nchi yetu ya Kenya haitajengwa na maandamano, haitajengwa na ubomoaji wa nyumba ama ubomoaji wa barabara. Nchi hii itajengwa wakati kuna amani. Hata tukiwa na tofauti zetu za kisiasa, tukiongea na wananchi, tuwaambie sera zetu, tusiwachochee wananchi, haswa vijana. Na mimi ndo nakubaliana na Raila Amolo Odinga kwamba imefikia wakati wa Kenya lazima tuketi na tuzungumze. Hii Kenya ikiharibika, hakuna mtu yeyote, hata wewe mwanasiasa unachochea, utakuwa huwezi kuishi hapa.
Mkikosana na jirani yako, hapana kimbia police station eti unaenda kumstaki eti amekutishia maisha. Ita wazee wenzenu, kaeni chini, tatua.
I want to transform Kaloleni to be a hub of producers of intellectuals. Na tushikane mikono, msichana na mvulana asome, tusomeshe wote.
Tukiwa tunaongea juu ya ajira, tunaongea juu ya maisha mazuri, tuanzeni katika shule za chekechea. Kwa hivyo elimu, mzazi titilia maanani. Ukitaka mtoto wako asonge mbele, anza na mapema.
Na mbali na taarifa.